Pili aliambiwa inuka ule, maana safari yako ni kubwa mno. Hakuambiwa safari yako ni ndefu. Mwambie jirani yako sio ndefu tu. Mtazame usoni, mwambie sio ndefu tu. Bwana asifiwe. Biblia inasema pale malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamwamsha akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Mwambie jirani yako ni kubwa mno. Naomba uelewe lugha ya Kibiblia. Hajasema ni ndefu mno kwako, anasema ni kubwa. Maana yake anazungumza juu ya yaliyoko huko ndani, sio mepesi. Inawezekana ni safari ya kilomita 1 tu, lakini si nyepesi kufika. Unaweza ukawa na safari ya kilomita 500 lakini isiwe kubwa. Unaweza ukawa na safari ya nusu kilomita ikawa kubwa. Kwa nini iwe kubwa? Mapambano yaliyopo. Na ukisoma Biblia yako, Biblia inasema ule mstari wa 8, akaenda kwa nguvu ya chakula kile, akaenda kwa nguvu ya chakula kile muda wa siku 40 katika jangwa. Nachotaka uelewe ukubwa wa safari. Mbele yake kulikuwa kuna jangwa, alitembea siku za kutosha. Ni nguvu ipi alipata ya chakula? Alikuwa amechoka, hakuombewa, alipewa chakula, na alipewa chakula cha kimbingu. Na sisi wana wa Mungu, chakula cha kimbingu tulicho nacho ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Ukila mwili na damu ya Yesu Kristo utapata nguvu. Nguvu ya chakula kile itakusaidia katika safari yako iliyo kubwa ya kutekeleza ndoto, safari yako iliyo kubwa ya kuchuchumilia taji yako, safari yako iliyo kubwa ya kusimamia shauri la Bwana, safari yako iliyo kubwa ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Unatiwa nguvu kutoka wapi? Kwa kushiriki chakula cha Bwana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kama ulikuwa umechoka ndani yako na safari yako ya imani, leo shiriki ukiwa unamwambia Mungu, nitie nguvu ninapoenda kushiriki. Ndani yangu nguvu ya kuomba ilikuwa imepungua, ndani yangu nguvu ya kuendelea kuvumilia ilikuwa imeisha, ndani yangu nilikuwa naona imani yangu imetimika. Baba, ninaposhiriki leo, ninaomba unitie nguvu mpya ndani yangu. Safari yangu katika huduma ulionipa, nasikia kuchoka, nasikia kama kukata tamaa. Yesu, nimekuja kwako, ninaposhiriki kwa nguvu ya chakula hicho, unisaidie niende majira na kutembea na kutembea, safari na safari, kwa kiwango ambacho umekusudia. Kusema amen. Jambo la tano, unaingizwa kwenye majira mapya. Unaingizwa kwenye majira mapya. Ukishajua mambo haya matano, unapokuja kushiriki hapa, na siku yoyote unaposhiriki mahali popote, kumbuka haya mambo matano ni lazima yatokee kwako, na neno halijaandika uongo. Lakini tunapofika kushiriki, ili haya mambo matano yafanye kitu kwako, ni lazima ushiriki kwa imani. Na ndio maana tumetanguliza kukueleza kutokea kwenye neno la Mungu, kwa sababu imani huja kwa kusikia, na kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Tumesema na wewe hapa ili ijengeke imani ndani yako. Imani ipi? Nikienda pale nakumbusha wokovu, nikienda pale naondolewa dhambi, nikienda pale Mungu anafanya hukumu, nikishiriki pale Mungu ananiondolea uchovu, ananitia nguvu mpya ndani yangu na kuondoa kule kuchoka. Nikienda pale Mungu ananiwekea ndani yangu kuingia majira mapya katika maisha yangu. Hiyo ndio imani inayotakiwa kujengeka. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kinachoweza kuleta impact ni imani unayokuwa nayo. Nasi tunatangaza ipo nguvu katika chakula cha Bwana, ipo nguvu katika kushiriki. Walishiriki wakaona neema ya Bwana, walishiriki chakula cha Bwana Pasaka.
Pigia Yesu makofi mengi mengi, na nikuombe usimame mahali ulipo tuweze kuomba kwa dakika chache kabla hatujaenda kuingia katika hilo jambo Mungu alilotupa kufika hapa leo. Inua mikono yako juu mahali ulipo, sema: Ee Bwana Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa neno lako. Hakika kwa neno hili ninaamini Bwana kwamba nitakaposhiriki na kumbushwa wokovu, kama sio wewe nisingekuwa hapa nilipo leo. Katika jina la Yesu, hakika Bwana ninaamini ninapoenda kushiriki dhambi zangu zinaondolewa kwa jina la Yesu. Ninaamini usiku wa leo unafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri kwa jina la Yesu. Ninaamini Bwana utanitia nguvu, utanitia nguvu usiku wa leo, utaondoa uchovu ndani yangu kwa jina la Yesu. Nitaingia majira mapya, majira mapya, viwango vipya, kutembea vyema na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja inua mikono yako, paza sauti yako kwa kinywa chako, mwambie Yesu asante. Yatamke yale mambo matano, mwonyeshe Yesu una shauku ya kwamba unatamani yatimie. Baba, katika jina la Yesu tunaungana na watoto wako katika usiku huu ambao tunaenda kushiriki kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasogea madhabahuni pako. Umesema nasi juu ya neno lako linavyotamka juu ya chakula cha Bwana, na tumekusanyika hapa.
Imani yako